Wa afhamana min ulumi alulama arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tukumbushane yale tuliyoyasahau au tuliyoyatelekeza, kujisaidia wima, kufitinisha, unaingiza fitna. Waandishi wa media, magazeti, waandishi wa vyombo vya habari vya mitaani, TV zinazotembea, jiandaeni kwenda kula visago. Leteni toba, leteni toba. Peleka habari ya uhakika isiyokuwa na fitna, peleka habari isiyokuwa na matusi. Hivi mnafahamu Waislamu vurugu zinazotokea duniani na katika baadhi ya nchi za Afrika mpaka nchini kwetu zilizotokea juzi, ni watu wa media wabaya sana, ni mafatani. Na Mungu amesema wala tuti kulla halafin mahin, usimsikilize wala usimkubali, usimwamini kabisa 100% mtu mwenye kupenda kuwapa hapa. Wallahi, wallahi, masafi ya Mtume kama kwetu Kigoma, masafi ya Mtume kwetu Kigoma, wadini wa Rasuli, kiapo cha Kigoma, wadini wa Rasuli. Babangu mmoja dada hapa naye analamba kidole. Mtu mwenye kupenda kuwapa viapo hivi usimsikilize. Hamazin, hamazin, msengenyaji, msengenyaji, anasengenya sana watu. Mashaim binamini, anatembea kufitinisha watu. Na kuna watu wengine hawatembei duniani, lakini amejificha tu kwenye chombo cha media, yupo chumbani kwake anaeneza fitna mpaka watu wanagombana. Mungu aliyeniumba mimi na hawa, utakwenda kuright. Unafitinisha mpaka watu wanagombana, unafitinisha mpaka watu wanakula mali za watu, wanavunja mali za watu, wanaiba mali za watu, mpaka watu wanakufa. Ni sababu ya wewe mwanangu utoboi. Hata ukiwa wapi, popote pale, Firauni yuko wapi? Firauni yuko wapi? Firauni alieneza habari katika vyombo vyake vya habari kwamba Mtume Musa anabusha, ukosefu wa adabu. Na Musa hakuwa na busha, kosa lake ni kuambia wewe Firauni sio Mungu, acha uovu huo. Qarun, yule jamaa alikuwa na hela. Qarun, Qur'ani inamuelezea Qarun ule utajiri wake, mpaka leo duniani hakuna ambaye amefikia utajiri wa Qarun. Mungu anasema wa inna mafatihahu, hakika funguo zake Qarun za draw zile za strong room, kufungulia kuchukua pesa, la tanuu bil usba, zinanyanyuliwa na vijana, funguo zinanyanyuliwa na vijana wenye afya. Aliwaajiri vijana usba, vijana 10 ambao wamejazajaza mishipa hapa. Sio kama siku hizi watu wanajaza mishipa mpaka t-shirt unakuta mishipa imepanda hapo, tadhani kajipaka hii mishipa imesimama namna hiyo, tadhani waya za TANESCO zinataka kupasuka. Almuhimu kwamba aonekane kwamba yeye ana afya. My friend, nenda gym, kula gym, piga gym, kata viuno kwenye gym, one day utakwenda kufa. Gym bora ni ibada. Gym bora ni ibada. Ukiwa unafanya ibada na kufanya maasi, mwili haucheki. Na ukiwa na qiyamu layl, kila mtu akikuona anakuona uko vile vile. Maasi, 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 dhambi, dhambi. Watu tunazeeka mapema sababu ya madhambi. Watoto wadogo unakutana na mwana, natoka Sauzi huko, mwana baba anakwenda Jobe, kumbe anakwenda Tandale, anakwenda Tandale, yeye anajua anakwenda Jobe. Watoto wa Kiislamu mnazeeka mapema, acheni bangi, mnakula mirungi, shisha, acheni upuuzi, acheni kula shisha. Shisha ni bangi, shisha ni bangi, shisha ni haram. Shisha kalimatun arabia, ni neno la Kiarabu. Ulevi huu ulikuwa haupo Tanzania, lakini sasa hivi mpaka watoto, wazazi, watoto kama hawa, mimi ni mwalimu nafahamu, kuna kesi tunapambana, unakuta watoto wanatembea na vitu kama vile Bible. Mama, hii power bank yangu hiyo.
Sasa kwa sababu mama na baba nao mshamba, basi wanajua kwa vipi. Kumbe mle ndani mna shisha. Shisha, shisha. Wama adraka ma shisha. Shisha ni nini? Pombe. Pombe ni haramu, hata ikitengenezwa katika viwanda vya Ulaya na Tanzania. Pombe ni haramu, pombe ni mavi, pombe ni mavi. Acheni Waislamu kunywa pombe. Pombe ni haramu, ni haramu. Mtoto wa Kiislamu hivi sasa, watoto wa kiume ni hatari kuwalea. Mtoto wa kiume amekuwa nya nya nya, mtoto wa kiume amekuwa nya nya nya. Mtoto wa kiume anavaa bangili, dada yake anavaa bangili. Juzi nimemkamata mtoto mmoja kule, kavaa kamba ya kufungia nywele za dada yake huku nyuma, nikamvua, nikamwambia leta hapa. Nikamwambia nani? Sema hii ya dada, nywele zake. Nikamwambia mtoto mpuuzi, nywele za dada yako kamba yake unavaa wewe. Siku moja nimekuta mtoto anajipaka hapa tatu, mtoto wa kiume, na amevaa shanga za bendera. Wanaume mnavaa shanga za bendera, hata kama ni bendera ya nchi yako. Ipende nchi yako, sio kuvaa shanga. Mwanaume usivae shanga, huo ni udemu. Acheni udemu nyinyi, mtakuwa mashoti within few years. Sasa taifa linabakia na wanawake watupu, wanawake watakuwa ni wanawake, na ndiyo maana subhanallah, mnajua kwa nini Mwenyezi Mungu alimpeleka Balqis akawa ni mfalme wa taifa la Saba? Watu wa Saba walifika pahala neema waliokuwa nayo hawakujua, Mungu aliwachapa. Wakafika pahala akawa Balqis ndiyo kiongozi wao wa nchi. Ndugu zangu katika imani, tukumbushane tuliyoyaacha, tuliyoyasahau na tuliyoyatelekeza. Jambo la mwisho, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu ambaye nywele zake hazikupata maji wakati anaoga josho la janaba au hedhi au nifasi, faala biha kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu atamwadhibu hivi, atamwadhibu hivi. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad wa Darimi. Qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, famin thamma adaitu sha'ra ra'si, famin thamma adaitu sha'ra ra'si, famin thamma adaitu sha'ra ra'si. Mtume anasema Muislamu atakayeoga ikawa sehemu zile zinazotakiwa kupata maji hazikupata maji, huyu Mungu atamwadhibu hivi hivi hivi. Ali bin Abi Talib akasema kuanzia siku hiyo ilikuwa nywele zangu zikikua kidogo nazinyoa, zikikua kidogo nazinyoa, ili ninapooga maji yafike kwenye ngozi. Akina mama wa Kiislamu, mna kucha za kubandika kama kunguru. Wallahi, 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 wanawake wengi wa Kiislamu mnatembea na jilbabu, lakini kucha zenu mmebandika. Tunaziona kwa sababu mnatuonyesha maindi na tuna maindi kweli kucha. Sasa akina mama mnapokwenda kustendi kule, unafanyaje? Unapokwenda kule TikTok au Instagram, uchafu wa kinyesi unabakia hapa. Akina mama wa Kiislamu wanatembea na janaba, chukua hiyo. Akina mama wa Kiislamu wanatembea na hedhi. Akina mama wa Kiislamu wanatembea na nifasi. Kwa sababu gani? Wana minywele ya kubandika wigi au inaitwa helmet kwa lugha ya mjini. Unamtazama mwanamke ana nywele za Kiarabu, kumbe muha, kichwa kama tikiti. Mungu hajawapa nywele za Kiarabu, nyinyi acheni. Alladhi khalaqaka fasawwaraka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa. Mungu alishapanga utakuwa na nywele za Kiarabu, utakuwa na nywele za mchicha.
Utakuwa na nywele za muhina. Mungu amewapa Waarabu nywele za singa, Wasomali, Wahindi, Wazungu, Wachina, Wakorea, Waindonesia, Wamalaysia. Mimi na wewe nywele zetu ni za mpilipili. Ya nini? Na mwanamke hajioni kama amependeza, akishaweka lile helmet kila wakati anakaa, yani aonekane naye mzungu. Mnaovaa mahelmet. Siku moja alikufa dada mmoja. Shekhe, mna visa vingi sana, lakini sitaji pahala wala sitaji mtu. Alikufa dada mmoja. Baada ya kufa dada mmoja, akawa anaoshwa na wanawake wenzake. Walipofika kichwani, zile nywele zimebandikwa kwa gundi, ndio zao akina mama hizi, zimebandikwa kwa gundi. Sasa wakati zile nywele wanazing'oa, kuna sehemu nywele zimebanduka na nyama ya kichwani, ikawa inatoka damu. Akatoka mama mmoja katika uoshaji, akasimama mlangoni, akamwambia namuomba shehe. Akaja, maiti anatoka damu wapi? Kichwani. Tuko tunamuosha kichwani. Vipi? Nasema alikuwa na nywele za kubandika, kafanazo. Sasa tunafanyaje? Na pale daktari hayupo, labda ungempiga security tu ikasimama damu. Basi akasema mwosheni hivyo, akaoshwa hivyo hivyo. Ina maana subhanallah, wanawake kucha za kubandika, kucha za kubandika, na imekuwa ni fashion hivi, watoto wa kiume mpaka huko msikitini humo. Mnajua ni kazi yangu ni mtu wa kutoboa na kupiga kwenye mshono, mwanangu, tena umetoka theater sasa hivi. Kuna wanaume humu ndani mnakucha, kila mmoja ajiangalie, mnakucha kwenye mikono, kucha hazifai. Mtume ametuambia kucha zisizidi siku 7, tukate kucha. Kucha, nywele za communication za hapa, nywele za TikTok na nywele za Instagram zisizidi siku ya 40. Sasa mtu anafuga nywele za Instagram atakuwa kama vile ndevu. Unataka nini wewe? Kwa nini uchafu? Na niwaambie ndugu zangu, nilikuwa nazungumza na mwalimu mmoja biology. Nikamwambia mwalimu, hebu nipe faida. Nikawa nazungumza naye. Akaambia miongoni mwa mambo yanayowapata kuna baadhi ya watu utakuta mbele ya watu anajikuna hivi mbele, anajikuna hapa, na kuna mwingine utajikuta anajikuna huko nyuma. Sababu yake ni nini? Kuna funza wanakaa katika sehemu ya nywele za siri. Wale funza wanatembea inapokuwa kuna joto, hasa kipindi hiki Dar es Salaam, mtu anakuwa anawashwa, wale ni funza. Na kwa mwanamke wale funza wakitembea kwa maumbile yake yalivyo, wakifika sehemu za siri, wakienda sehemu ya uzazi, wanaweza wakaharibu mfumo wa uzazi. Unafuga nywele za Instagram, what do you want? Nywele za TikTok, nyoa. Na kuna baadhi ya watu wananyolewa nywele za Instagram saluni, kapanua miguu namna hii hivi. Mnajua my profession theology, Madina Islamic University, first degree. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni ya kijasusi tumeyasoma. Hii ni kozi yangu nimeichukua mimi, kozi yangu nimeichukua mimi. Kuna wale wakati mwingine unaniona ninatembea tu barabarani, unaweza kuniona kama mshikaji mshikaji hivi hivi, lakini nipo kazini. Siku nikipanda kwenye mimba nikikupatia na kupiga za usoni, alijuaje? Mpaka kuna baadhi ya wanamume unamkuta kaweka mguu kwenye paja la demu, anasuguliwa mtoto wa kiume. Wanamume mtakuwa mademu, kwa sababu itafika mishipa ya kibiolojia inalala, mmekwisha. Allahumma ighfir warham. Tukumbushane, akina mama mnaovaa mawigi ni haramu, ni haramu. Unaweka kucha ni haramu, unafunga kucha mpaka unapakaa rangi ni haramu, na ukitawadha ni haramu. Akina mama wakati wa kutawadha kuna fashion imekuja misikitini, Kwa sababu wana nguo zimebana bana. Kwa hiyo wanakwenda kwenye bomba, anapofikia kuosha mkono anaweka bomba hapa tu, anaosha hivi. Nauliza swali, kawafundisha nani kutawadha hivi? Hii yote ni sababu gani? Mpaka pale shuleni kwetu watoto wengine unamkuta ameshona kwa sababu ni modo modo, mtu suruali imembana mpaka mwili mzima unasema huyu akinama tu suruali imepasuka, na hazipasuki, si inakuwaje? Hazipasuki. Modo. Wanaume mnaswali viuno wazi, viuno wazi, mnaonyesha boxer, Falcon, Toyo, King Lion, zote mnaonyesha, mpaka boxer nyingine ni za madela, wanaume mnavaa. Si unaswali nyuma tunaona mpaka unamuona mtu anakwenda rukuu, unaona kavaa boxer la dela mpaka machimbo. Wanaume swala gani mnaswali? Wanaume wa Kiislamu, hebu acheni, acheni, acheni. Nimefikisha ujumbe. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia. Sura 40 aya 44, Sura Ghafir. Ipo siku mtayakumbuka. Wakati upo na mwamba, unakumbuka kuna mashehe walikuwa wanakuambia, wakati unaambiwa unapigwa na kisago kaburini. Ndugu zangu katika imani, tumekumbushana haya, tumekumbushana haya, tumekumbushana mawigi haya. Mtume anasema sinfani min ahli nnar, watu aina mbili ni watu wa motoni. Rajulun ma'ahu siyaq ka adhnabi al-baqar, kuna mtu watakuja watu watakuwa na bakora kama nini, mikia ya ng'ombe. Mtume akasema wanisau, watakuja wanawake, kasiyatu, wamevaa, ariyatu, wako uchi. Mkitaka kuwajua, Mtume akasema ruusuhunna, usukaji wa nywele zao, kaasnimati lbuhti maila, ni kama nundu ya ngamia iliyojaa. La yadkhulna aljanna, wanawake hawa hawaingii peponi. Wala yajidna rihaha, wanawake hawa hawatopata hata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, hakika itakapokuwa inaanzia harufu ya pepo na itakapoishia na wao walipo, masira 500 am, ni umbali wa miaka 500. Na siku moja ya akhera ni miaka 1000, tumehesabu kama ilivyo katika Sura Al-Hajj aya 45. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Rawahu Muslim. Sasa akina mama, kuna madude akina mama wanafunga huko nyuma yanaitwa help me. Help me. Okay, to help you what? Basi labda mwanaume amsaidie kumbebea huko nyuma yule. Yanaitwa help me, yanauzwa madukani. Na kuna baadhi ya wanamume sisi wengine tuna vimada tunawanunulia. Ndugu zangu katika imani, tukumbushane haya. Mwishoni niwakumbushe wanaume wenzangu mlioa, mkiwemo na mimi, na wanawake mlioolewa, tuache zinaa, tuache zinaa, tuache zinaa. Allah anaomba kwa shahidi, nimewakataza tuache zinaa. Yaani zinaa imekuwa nyepesi mpaka Bugujero unachukua mzigo, Bugujero kifurushi tu unachukua mzigo. Zinaa hakuna anayeogopa. Yaani hivi sasa kuzini uogope wewe. Kwani kaka, mbona unakuta mwanaume yuko hivi sasa, la, la, la. Binti yuko tayari zinaa. Wanaume wenzangu mlioa, akina mama mlioolewa, Mwenyezi Mungu nakuomba, sisi wenye ndoa nikiwemo na mimi na walioolewa, nipo hapo kwenye memba. Muislamu atakayetoka nje ya ndoa akaenda kinyume na mumewe au na mkewe, Allah nakuomba dua kwenye mimba, jalia wafumaniwe. Hamwitikii amin, malaika washaitikia na majini amin. Mwenyezi Mungu ajalie watu wafumaniwe. Mmezidi tena, mdadane, mtembeze mpaka Mwananyamala Ujiji, mpaka Mwananyamala kwa Kopa, tena mpitisha hapa hapa katika mtaa wa Tawasema. Rusaganya alisema imekwenda hiyo mwanangu. Zinaa, zinaa haramu, zinaa haramu.
Zinaa ni haramu, zinaa ni haramu. Watoto wa kiume ambao hamjaoa, acheni kupiga puchu, mnapiga chaputa. Mtoto wa kiume mnapiga chaputa, chu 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 puta, chu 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 puta. Watoto wa kiume mtakuwa mgongongo. Tafadhalini sana, haya ninayozungumza, naishi na watu, huwa nakaa kwenye vijiwe, wakati mwingine huwezi kunijua nakaa kwenye vijiwe kiushikaji ushikaji, lakini ninanasa darsa chaputa. Mpaka kuna chama kinaitwa Chaputa, chama cha wapiga punyeto Tanzania, CPT. Acheni hivyo, ni haramu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.